Wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ashukuriwe Allah azza wa jalla na salamu na amani zimwelekee kiongozi bora umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu Muislam, tupo ndani ya Risala TV kwa mara nyingine alhamdulillah. Kuna mkusanyiko wa ugeni upya hapa ndani ya Risala TV, mkusanyiko wa mashehe kutoka jiji la Durban, South Africa. Naam, tupo ndani ya studio zetu. Kwa hiyo tunataka kuwaleteni mada nyeti nzuri yenye kheri zaidi ndani yake. Vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Naam, ningeliweza kuanza na shekhe wetu mkono wangu wa kulia hapa insha Allah. Naam, falyatafadhal Sheikh Musa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi unaweza umewaandalia nini jamii kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani? Watajiandaa vipi ima kumkaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anam sayyidil wara sallallahu alayhi wasallama. Ni kama kawaida, lan yuslihu akhiru hadhihi lumma illa bima saluha bihi awwaluha, hawatafaulu watu wa mwisho wa umma huyu isipokuwa kwa yale waliofaulu wale waliotangulia. Kaifa nastakbilu Ramadan, vipi tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tutaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani namna ya wema walivyopokea. Wema walivyopokea walikuwa wanauandaa mwezi mtukufu wa Ramadhan kabla, sio mpaka wakati Shaabani inaingia. Miezi misita mtu yuko anaandaa sadaka yake kwa kuikusanya, anajiandaa kiimani kwa kukontrol swala zake, ili mazoezi ya sala yake ifike ndani ya Ramadhani aweze kupata fadhila za kuattend sala za jamaa na sala za sunna kuzifilfil, ili ziweze kuwa ni ngao yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anajiandaa kwa ibadati mukhtalifa za saumu ili kuandaa moyo kuweza kuzoea na hali kama hiyo. Inapokuwa imeingia mwezi mtukufu wa Shaaban, ndio sasa anakithirisha kwa kuzifunga sana au kwa kuufunga sana kama maandalizi mwezi mtukufu wa Ramadhani umkutane tayari mwili uko katika system. Sio baadhi yetu ndugu zetu Waislamu tumeikaa wala hatutaki kujua mpaka Ramadhani wallahi inaingia, mtu anashtuliwa tu, bana, mwezi ulionekana sasa, anakuwa la, bana, maandalizi ya daku hiyo siku au siku 10 za mwanzo kwa Waislamu wengi nakuwa ni mtihani. Mtu analegea mpaka unamuonea imani, mtu anashindwa hata kwenda kazini, anashinda yani mdhaifu, mpaka hata watu wengine wanaona huu Uislamu hii dini ni hatari sana. Mtu anaogopa kwa kuona hali ambayo anaona nayo Muislamu. Kwa hivyo wema waliotangulia walikuwa wanaandaa Ramadhani kwa miezi mingi kabla, na inapofikia karibuni hivi bado haujachelewa. Irkab safina maana, panda jahazi nasi uweze kuandaa nafsi kwa hizi siku mbili tatu zinazobaki usoni, ili kuandaa moyo kwa kuweza kukabiliana na kuifunga mwezi mtukufu wa Shaabani, kuweza wakati wa mwezi huyo kutoa sadaka kwa sana, kuzikontrol swala zako ili ifike ndani ya Ramadhani. Mambo haya umejitahidi, umejitenga na utesi, umejitenga na usengenyaji, umejitenga na maasi aina tofauti, itakusaidia ndani ya Ramadhani kuipita Ramadhani kwa moyo mkunjufu na kuifunga kwa moyo mkunjufu, ili ukaje kupata fadhila zake zilizokuwa kubwa. Nimependa tu niguse hapo kidogo, kwa sababu ninaona nina maustazi wangu hapa, insha Allah watakuja insha Allah kutambaa zaidi. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, tunashukuru pia kama mlivyomsikia Abu Muhammad. Naam, tunaelekea naye kwa shekh wetu pendwa Sheikh Hamis Adam inshallah.
Naam, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunashukuru tuko katika Risala TV. Allah idumishe na ipe baraka na ajalie iweze kuitumikia dini yetu ya Uislamu. Naam, katika maandalizi ya Ramadhani tuko kwenye Shaaban. Ramadhani ina ibada zake nyingi ambazo zinafanyika pale katika ule mwezi kama qiyamul layl, siku 10 za mwisho. Kuna kuswaumu ambayo ni faradhi, inabidi uswaumu mwezi mzima. Hayo yote kuna kufuturisha iftari ili upate thawabu nyingi.
Sasa hayo yote inabidi ujiandae katika mwezi huyu wa Shaaban. Haitakuja kufikia wewe kuanza kufunga ile siku ya kwanza unajikuta mtu ameregea sana. Kwa nini? Mwaka mzima mtu hajafunga hata siku moja. Lakini kwenye huyu mwezi wa Shaaban, kama ilivyokuja kwenye hadithi ya Mama Aisha, anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiufunga huu mwezi mpaka wanafikiri kwamba hatokula tena, na akianza kula wanafikiri hatofunga tena, maana alikuwa anafunga siku ya kutosha katika mwezi huu. Kumbe tuanze kujiandaa, ndio ujizoezi, ufunge siku zako 10, 15, hata 5, ni wewe, alimradi ifike Ramadhan umejizoeza kufunga. Vile vile na kusimama usiku, anza kujitahidi hata ile siku kama unafanya kazi sana, ile siku ya Sunday simama usiku hata saa yako moja, soma Qur'ani hata ikiwa mata yasara, lakini umesimama usiku ili zile 10 za mwisho katika Ramadhan qiyamul layl uwe uko vizuri katika ibada hiyo. Na lingine ni kusuluhisha baina yetu sisi. Tuna magomvi, watu hawaongei, watu wametiliana vifundo, watu wamewekeana roho mbaya, wakati tumeambiwa kwamba innamal mu'minuna ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Sasa watu wanakaa kwenye Ramadhani, wengine wana madeni, wana uwezo wa kulipa wameshindwa, wengine wametukanana. Haya yote ingia kwenye Ramadhani, umetengeneza nafsi yako ili Allah aweze kuipokea Ramadhani yako kwa usalama. La mwisho la kumalizia, ichukue Ramadhani hii kama ni yako ya mwisho kwenye umri wako. Haujui kwamba utadiriki Ramadhani nyingine, maana sisi umri wetu ni mchache sana, na wengi tumewazika katika huyu mwaka hawakuweza kuidiriki Ramadhani. Kwa hiyo jitahidi sana ufanye islah, utakase moyo wako ili ufunge Ramadhani yako kwa vizuri na uikamate kwamba ni Ramadhani yako ya mwisho. La mwisho kabisa ni wale wazee wavunja chungu, wazee wa bia na wazee wa zinaa, wenyewe wanasubiri mpaka hii Shaabani zile tariki maanake za mwisho 29, basi mlevi atakwenda kulewa mpaka asubuhi, eti anavunja chungu. Na wale wazinifu vile vile, mtu atakwenda tazini yake ile ya 29 eti anaaga. Vijana wale ambao hawajaoa wanaona mwezi mzima bila sijafanya jambo langu, basi atamuita wale wa CC wana mademu zao wanawaitaga, maana anatalala naye alafu anaamka Ramadhani tariki 1 iko na janaba. Na wahusia vile vile na wale wajitahidi sana, wajitakase katika Shaabani, wajiandae vizuri, waage mapema, maana ana sio kuaga mtu ni kuacha moja kwa moja, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kukusamehe moja kwa moja na ufanye tauba nasuha. Allah tukubalie ibada zetu na atufikishe kwenye Ramadhani salama. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. Naam, bila kuchelewa tuko na mgeni wetu kutoka jiji la Cape Town, Ustazi Ali. Inshallah naye atafikishia jamii mawili matatu kwa min ajili ya Allah inshallah.